Nisikie sasa, tunamaliza haya kabisa kuanzia leo. Sikiliza, kuanzia leo sikutaki tena, naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Mimi mwenyewe sikutaki na kuondoka naondoka. Ila siwezi kuondoka kienyeji kama hivi. Ulinitoa kwa babangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nirudishe nyumbani kama ulivyonitoa. Ukanikabidhisha kwa baba kama ulivyonichukua.
he, twende, mimi nimeshakuchoka, sikutaki. Naenda kukabidhisha kwa babako kama nilivyokutoa. Nafikiri naogopa babako. Twende, sikutaki, sikutaki, sikutaki tena.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Na marahaba vijana wangu, karibuni sana. Ila mtatuia radhi kidogo, kuna mambo nayaweka sawa hapa na mwanasheria wangu. Si mnajua mimi umri umeenda vijana wangu, na kama unavyojua Zebuu, nafikiri na mwenzio umemwambia huu ugonjwa mimi si rahisi kupona, hivyo nagawa urithi kabisa.
Sawa baba, hakuna shida, endelea tu.
Asanteni sana mwanasheria. Kwa hiyo yule mwanangu wa pili itabidi yeye nimrithishe shamba la Bagamoyo, na firstborn wangu yeye kwenye shamba la Kisiju.
Basi sign hapa.
Haya, lakini sasa ngoja. Haya, tena afadhali mwanangu Zebuu amefika wakati muafaka kabisa. Mwanasheria, huyu binti yangu huyu itabidi nimpe yale mashamba mawili ya Kisarawe, na pia limebaki lile shamba moja kubwa sana la Kigamboni ekari 100. Sasa hili sijui nimpe nani? Karibuni wanangu. Ehe, vipi? Kuna habari gani mmeniletea?
Baba, unajua
Subiri kwanza mzee, tusikuchoshe. Sisi tumekuja kusalimia na pia mimi nimekuja kukushukuru kwa ajili ya Zebuu binti yako, ama kwa hakika nampenda, na baba hujua umemfundisha vyema sana binti yako, na malezi yako bora yanafanya binti yako awe mke bora sana kwangu. Ni hivyo ndio maana tumekuja kushukuru mzee wangu, hakuna mingine, na pia kukusalimia.
Nashukuru sana vijana wangu.
Baba.
Umenifurahisha sana mkwe wangu. Kwa furaha nilionayo, lile shamba la Kigamboni la ekari 100 nitakuachia wewe.
Mimi nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru sana mzee.
Haya, tena vizuri umekuja mwanasheria akiwepo. Sasa ni vyema ungekuja kusaini kabisa.
Hilo halina shida mzee wangu, hilo halina shida.
Samahani, subiri kidogo. Wewe utasaini hapa.
Hapa eh?
Okay. Hapo tayari.
Tayari.
Sasa shida zangu zimekwisha.
Nafikiri mimi nimemaliza, ningeomba niondoke.
Naam.
Mzee, mimi naomba nimtoe kidogo.
Haina shida.
Sawa.
Ehe, Zebuu binti yangu, naona mambo mazuri kabisa. Umeniletea mumeo muda muafaka.
Ndio baba.
Ndugu yangu, siamini katika siku ambazo Mungu ametenda miujiza ni leo. Ukisikia mtu analala maskini na kuamka tajiri, ndio hii hapa sasa. Afu nimeamini kwenye maisha usimdharau mtu. Huyu mzee ukimwona hivi kama maskini, kumbe tajiri.
Ni tajiri wapi? Njaa tupu.
Unamaanisha nini na vipi kuhusu mashamba alonirithisha?
Hayo mashamba sio yake. Huyo mzee huwa anachukua oda za mashamba ya watu kulima. Sasa hayo mashamba alishapokea hela akala, na kwa sasa uwezo wa kulima tena hana kwa sababu anaumwa. Na ndio maana akawa anagaia watoto wake wakamsaidia kulima kwa sababu wenye mashamba hao wanamshtaki.
What?
Ndio hivyo bro. Jiandae kulima ekari 100. Wakati mwingine mwe mnafuata kilichowaleta.